Tunasoma katika kitabu ya Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi 16.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ilikuwa kesho yake,
Ilikuwa kesho yake
alikwenda mjini
Yesu akaenda kwenye mji
unaoitwa Naina.
unaitwa Naini.
Wanafunzi wake walikwenda pamoja naye na makutano makubwa.
Ile wakati Yesu iko natembea na wanafunzi wake nao wakaenda pamoja naye.
Alipokaribia mlango wa mji,
Yesu alipokaribia mlango wa mji, tazama,
tazama, kulikuwa maiti
kulikuwa mtu ambaye anakufa,
anachukuliwa nje.
iko nachukuliwa nje baende mzika.
Alikuwa mwana wa pekee wa mama yake,
Ule mtu alikuwa mtoto wa mama yake tu, baba yake alikuwa aisha zala tu mmoja,
naye ni mjane,
na baba yake alikuwa aisha kufa.
na watu wengi wa mji walikuwa pamoja naye.
Benye walikuwa kumatanga makukilio walikuwa ba mingi.
Wakati Bwana alipomwona,
Wakati Yesu alipoona ule maiti,
alimhurumia,
akamsikilia huruma, akamwambia, akasikilia maiti wala mamake, akasikilia mama wa maiti huruma, akamwambia usilie tena.
akamwambia, usilie. Alipokwenda karibu, akagusa jeneza.
Akagusa serikali.
Wale wachukuzi walisimama.
Bale walikuwa wanabeba sanduku ya kwenda zika ule mtoto, akasimama
Akasema, kijana, nakwambia simama.
akasema, kijana, nakwambia simama.
Naye aliyekuwa maiti
Mwenye alikuwa maiti akaikala, akaanza kusema.
akakaa, akaanza kusema. Yesu akamrudisha kwa mama yake.
Yesu akamrudisha kwa mama yake.
Woga ukawashika wote,
Woga wakamshika, wakashika wale watu wote.
wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ametoka kwetu, na Mungu ametuangalia, ameangalia watu wake.
Amen.
Amen.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu wewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu,
Kwa jina lako mabaya yote yanashuka, nani atayesimama
mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako?
mbele zako? Mungu mmoja tangu mwanzo,
Mungu moja tangu mwanzo,
unapita na mawazo,
unapita na mawazo,
maarifa yako Yesu
maarifa yako Bwana ni makubwa.
ni makubwa, kimbilio la vizazi,
Kimbilio la vizazi,
sijaona kama wewe.
sijaona kama wewe.
Nguvu zako Bwana
Nguvu zako Bwana wangu zinatisha.
zinatisha, bahari ya kutii,
Bahari ya kutii,
milima yatetemeka
milima yatetemeka,
kwa sauti yako tu.
kwa sauti yako tu,
Muumbaji wa vyote, yo
muumbaji wa vyote.
nini Bwana wangu,
Nini Bwana wangu
iliyo ngumu kwako,
iliyo ngumu kwako,
yote unaweza,
yote unaweza, muumbaji wa vyote.
muumbaji wa vyote. Imba tena, bahari ya kutii,
Bahari ya kutii,
milima yatetemeka
milima yatetemeka,
kwa sauti yako Yesu,
sauti yako tu,
muumbaji wa vyote.
muumbaji wa vyote.
Kweli nini Bwana wangu,
Nini Bwana wangu? Simama tu kwenye miguu yako mbili.
iliyo ngumu kwako Bwana, ay, yote unaweza,
Ndiyo ngumu kwako, yote unaweza.
muumbaji wa vyote.
Simama kwenye miguu yako mbili. Simama kwenye miguu yako mbili.
Baba,
Pokea
Utukufu Yesu,
utukufu
Baba na sifa zote
na sifa zote.
Bwana pokea.
Mwambie Baba, pokea hizi sifa, pokea utukufu, pokea mamlaka.
Pokea Yesu, pokea.
Baba, wewe ni Mungu, hakuna kenye kinakuwa kigumu kwako Baba. Nani ambayo anaweza kama wewe?
Na sifa zote Bwana.
Tunakuabudu tena hapa Baba. Sifa kwako Mungu wetu, utukufu ni wako hapa, mamlaka ni yako Jehova.
Bwana pokea Yesu. Baba, sifa na mamlaka, heshima ni zako, tunakurudishia nazo kwa maana unazistahili.
Wewe ni Baba mamlaka. Nani kama wewe Mungu wetu? Nani kama wewe Baba mabwana?
Hakuna mwingine anaweza zistahili.
Baba, unafufua watu Baba, unasema tu kwa jina lako, kwa neno lako tu Baba, hata goti linakunjwa kwa neno lako, kule nasimama kwa neno lako, magumu inatuka Baba.
Tunashuka chini, tunakuinua Yesu, tunatupa yale ambayo tunayo, tunakuinua Yesu. Tunasahau nani, tunakuinua Yesu. La Bible déclare: c'est pourquoi est souverainement fait et qui est au-dessus de tous les noms, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse, tout genou fléchisse au nom de Jésus.
Mungu wa uwezo na neema, pokea sifa zako, pokea utukufu, pokea sifa, pokea utukufu Baba wa mamlaka, utukufu ni wako Baba, Baba, Baba.
Kila goti linakunjwa, kila goti litakunjwa, na kila ulimi utakiri wewe Yesu Bwana, ya kwamba Yesu ni Bwana.
Wewe ni Mungu wetu, tunaabudu jina lako hapa, tunaabudu utukufu wako hapa. Wewe ni Mungu wa mamlaka, tena wewe ni Mungu wa utukufu.
Nani kama wewe? Nani mwenye nguvu kama wewe?
Pokea sifa zetu, pokea utukufu, pokea sifa, sifa kwako Baba wa neema.
Nani anastahili kuzipokea? Ni wewe peke yake Yesu, wewe peke yake Yesu.
Wewe ni Baba wa mamlaka.
Tunakuinua juu ya vyote, juu ya wazazi wetu, juu ya pesa zetu, juu ya connaissance zetu, juu ya kila kitu Bwana.
Lonte kaborebo saka. Haleluya Baba Bwana, unastahili Baba, unatosha Mungu wetu. Sifa kwako Jehova.
Tunakuinua Yesu Kristo. Asante Bwana, pokea hizi sifa na utukufu.
Chapia Bwana makofi na vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimia aliye pembeni yako, tuko siku ya pili. Pili, sema mbili ni double. Sema tuko msiku ya pili, na siku ya pili ni double. Onction ilikuwa jana itakuwa double ya leo. Baraka zilikuwa za jana zitakuwa double ya leo. Niko naambia mtu mmoja ambaye Mungu atavisite siku ya leo. Nasema kuna mtu ambaye Mungu atavisite siku ya leo. Paske leo tuko msiku ya pili. Haleluya, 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 haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Kama unaamini kuna kitu Mungu atafanya kwako, mchapie makofi na vigelegele. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Nashukuru kwa kuwaona tena siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa Bwana ambaye ametenda maajabu. Mungu abariki nchi ya Kongo. Haleluya. Mimi ni Reverend Pastor Moise Magajo. Nasimamia kanisa la Sainte Montagne Communauté CEREMO. Tena ni mwakilishi wa Communauté Congo. Haitoshi tu. Tuko Goma. Mkominde Goma. Mkartie Keshero njoo hapa. Amen. Na salimu na wale ambao wako wananifuata kwa sasa, wako mbali, wako Bulaya, wako Amerika, wako fasi yote, nabo na basalimu kwa jina la Yesu. Wale ambao wako kumtandao, ambao wako wanatufuata, nabo ninabasalimu. Sifa kwa Bwana. Tuko nasema somo yetu nasema Jésus est en action et la foi. Wakati niliangalia action, nikaona kama action sio kitu kinaikala, lakini ni kitu kinatembea. Pour être en action, il faut être en mouvement. Il y a quelqu'un qui va être en mouvement aujourd'hui au nom de Jésus. Narudia kusema juu kitu kikuwe ku mouvement, Ni kusema kilikuwa kinastanya quelque part ama kilikuwa hakiendeki. Nataka ambia mtu mmoja hapa ya kwamba mambo yako itaenda na wewe kwa sawa. Itatembea, utapata kitu, utafunguliwa hapa, utapata kenye kilikuwa kinakosa kwako. Kila alikukatala atakuitika. Vile vilishindikana kwako vitawezekana. Wale waliokukataa watakuitika tena. Maisha yako yalikuwa inakufa itafufuka tena. Wale waliosema hautaolewa wataona unaolewa. Wale waliosema hautapata kitu, niko naambia mtu mmoja ambaye atapata kitu. Walisema hautatumika, hautatumika tena. Waliosema vitu vinakatala vitatembea tena. Sema yawezekana. Nataka niambie mtu mmoja hapa, kama jamaa yako haikuendelea, haudependre na jamaa yako. Toi tu ne dépends pas de ta famille. Haudependre na familia yako, unadependre na wewe peke. Na hivi ulifika wewe peke, Mungu atakubariki wewe peke, atakupatia cha kwako wewe peke, utauza gari wewe peke, utauza nyumba wewe peke, utalunga ndoa wewe peke. Maana Bwana amekubariki wewe peke leo, atakuvisite wewe peke leo. Sasa kwa mtu mmoja ananisikia. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa kwa Bwana. Sasa pour qu'il y ait l'action, action divine, ndio tutasema pale. Pour qu'il y ait l'action divine, il y a la présence de la foi. Amen. Na unaweza kuya hapa na hauna imani, me baba yako yeye atakuwa nayo. Sio kama unanisikia. Action yenye ilipitikana kwa Eme ni action yenye haiyakuwaka. Mwa hii kanisa mko maaction zimoya zenye najiulizaka kani vyae. Imagine mtu mwenye anaeneza miezi 6. Mtoto mwaneneza miezi 6 ndio wakati wa formation ya mtoto. Me hapa mtoto anapoeneza miezi 6 yeye anazaliwa na anaeneza mabilo. Bwana asifiwe. Vile haviwezi sikilikana kubanganga. Bwana asifiwe. Hapa kuna kwaka watu wanakuya na matension na madiabete za yuluyulu zenye ziko kuhashe, zenye ziko zina depasser banganga, mekadogo tu hivi wanasikia inaisha na wanaanza kula vyote. Lorsque Jésus est en action, il fait des choses contraires aux hommes. Sio kama unanisikia. Wakati Mungu iko movement, anafanya vyenye havifanane na vya wale wengine. Njoo akuwe Mungu ifasi fanane na watu. Na afanye vye viko contraire na vya watu. Vye vinashinda wanadamu yeye anaviweza. Sifa kwa Bwana. Amen. Eme ananiambia tuko ananikuya ku permanence sasa na mimi nakuya ku permanence. Na mwisho nakuya fani juu ya bibi yangu. Ambia bibi yako asiende kwa New Hope, aende kwa Masere. Umwambie atazala mzuri. Bwana asifiwe. La fois passée niko namwambia eme bibi yako atazala fille, akasema sasa hapana ni garçon. Nikamwambia fille, nikasema acha ninyamanze kimya. Aseme kama mie niko nasema vya watu. Bwana asifiwe. Jana mbele niingie nikaikala pale kumtugari, nikaona bibi yake Neema ananiita ananiambia papa siazala hata nikingali kude. Namwambia kingali kukwambia kude, nikamwambia sawa felicitation nazala ule fille. Bwana asifiwe. Nikamwambia hatutamaliza mkutano na huyazala. Akasema papa hakuna hata maumivu. Nikamwambia utazala tu vile. Wewe amini tu utazala tu vile. Bwana asifiwe. Wanganga Poche des eaux ilipasuka depuis juzi. Watoto wanganga wanapima wanasema hata hivi nifie akingana nguvu. Mtu tuchunge basi. Si wanaona kweko biko wanaangalia nifie ndio atazala. Saa ya kwenda kuzala iko kukatre. Banaenda mubeba mu salle d'opération. Sasa biko banamnyangula bamubebe mu salle d'opération muko 4 anazala mu 4. Sifa kwa Bwana. Juu ya nini Mungu alisema tazala mzuri? Wanganga wiko wanawaza batenda sauver garçon. Kumbe Mungu yeye alishatia mfie na atatoka tu fie na atatokelea pale pale. Dieu est en action ici. Anaacha histoire mle mu hospital. Haka akuyakuwa bakatire bakuzala. Wanganga wiko wanaona kate, lakini Mungu alishabimaliza vile vitu. 4 cm anazala. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivi unakawia mtoto asikufie mtumbu, twende basi tufe nini? Tukuopere. Kisi biko wanasema wamuopere mtoto huyu. Haleluya. Ushabisikia vile? Mama mganga vinakuwa vile? Vinakuwa vile vinakuwa tu. Bili kuchako. Ase kunefu wala disi wanazala. Me kukatre hazishina nasumbuka. Hakuna maumivu, hakuna chochote. Apre kuzala njoo akasikia maumivu. Katro talia. Hakuna maumivu. Katro hakuna maumivu. Baba responsable wiko baba nabijue hivi vitu. Bwana asifiwe. Haiko ma prefabriqué. Hapa hatufanye vitu vya ma prefabriqué. Hapa tunafanya vitu vya viko real. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mimi nauliza sikia alikuwa na imani. Bibi yake alikuwa na imani. Ananifuata kumulima. Mimi namwambia, bwana, bibi yako alishazala mzuri. Roho haiko mtu. Ndio maana waambia kama papa ndio maana beba hizi mamimba hata wanazitungaka, me wanazibeba tu mkichwa. Hey, niko naenda natembea, niko nawaza, iko naomba, hakuna kuomba. Kumbe iko nawaza. Madame vitakuwa tena. Pale na mimi nikamramase nikamwambia mimi natazala. Bibi yako alishazala. Kisha namwambia, papa, hakuna hata na maumivu hayakuwa. Kaambia kuwa. Bwana asifiwe. Unaweza waza ni muza, lakini vilifanyika tu. Na bebiko wanatuona hivi biko wanawaza sasa hivi bebiko wanasema ni vya kutunga, hatungeumu. Tunafahamu vya kweli. Naota viona. Naota viishi. Naota viona. Amen. Kwa ecography wanapita kwa mtoto wa pastor hapa. Wanampitisha kwa bibi yake kwa ecography, wanamwambia mama rien. Mtoto hayafanyi nini? Hayakomana. Inabidi hata yeye mois et demi tuangalie kateneza hata 1 kilo et demi tumtoshe tumutie mkuvesa. Akanita akaniambia papa, bana niambia ifwe 1 kilo et demi. Sasa marama hii mambo tutabeba mtoto mkuveze wapi? Na mimi nikamwambia na mimi sijui tabeba mkuveze yae. Nikamuita mke wake nikamwambia felicitation zalia yako na mtoto anaenea. Apre akazala mtoto mwanafani anaeneza abilo. Uliza aliye pembeni yako, vile vyote vinatoka wapi?
Mwambie haushangale hivi vitu. Amen. Amen. Niko naambia mtu mmoja mwenye Mungu iko en action atakurudisha kila cha kwako. Balozi bakatale, balozi bakandike, balozi baloge, baende kulungo, baende Burega, baende Bushi, baende Bunande, banenda Ijwi. Kote kwe bataenda tu, tutabanyang'anya cha kwako katika jina la Yesu. Naongea kote kwe bataingia batavirudisha. Walisema eme hata zalaka. Na kama tazala atendaka kule kwao kumtafuta mtoto. Walilia baba. Bibi iko alia, bwana iko alia. Naambia mnalia nini? Si ni buchimbi. Kushilisha basi mwiko na mweze kulia si ni buchimbi tu. Nawaambia hapana, hii vitu acha. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasaidia. Akazala mtoto Oziasi. Leo anazala kadada. Sijue wale balozi bali huko huko naenda tu wako. Henda kuwaambia seo hakuya sasa wakule ugali. Confusion. Sifa kwa Mungu. Hivi na wewe buduru asema shanga banakuya wewe ba fulani banakuya nibasongee bugali. Yae. Akose anjimba. Haleluya. Nirudie kusema hivi. Mtu mmoja alikuwa na bwana. Ule bwana akafanya nini? Akakufa. Alipokufa, Biblia yangu na yako inasema na mtoto alibakiana wa kufanana na baba yake na akafanya nini? Anakufa. Me watu wanakuya pale kumpatia pole. Me hakuna mwalileta solution ya pole. Sijui kama unanisikia. Hakuna mwaleta solution ya pole kwa yule ambaye alifanya nini? Alikufisha. Kumbe dunia mzima inaweza kuambia pole, lakini hapata kufalia. Lakini Yesu akikuona, akikuombea pole, na pale pale anakufalia. Acha Yesu akufanyizie pole. Acha ule Yesu akuye kupatia pole, akubadilishie maisha kwa jina la Yesu. Amen. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Nilisema action ifai kuwe na imani. Na ya pili inabidi kukue malaika. Mwenye atafanya nini? Mwenye atatia kitu an action. Njoo kwenye kwelisoma bale walitupresede wakasema eti kulikuwa kisima kimoja, ilibidi malaika afike atie an action maji na wale wataingia wafanye nini? Wapone. Na mimi nakwambia hivi, umeingia mkisima kwenye malaika iko, atachemsha maji. Na wakati atachemsha maji, wewe ambao uliingia humu utatoka humu na ulishapona kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Narudia kusema hivi, umeingia hapa, umekanyanga mwa hii kanisa, naoni kisima umeingia hapa, malaika iko hapa, kuna maji atachemsha, na Yesu Kristo ni maji ya uzima. Ile maji ya uzima ni Yesu Kristo ambaye iko humu mwa hii kanisa. Hivi unaingia humu, kila kenye kilikuwa kinasumbua maisha yako kinaisha. Maana anasema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami ndawapumzisha. Hivi ulifika hapa tu utapumzishwa kwa jina la Yesu. Naongea, utapumzishwa kwa jina la Yesu. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Problema haiko yako.
Me probleme ni kitu kenye kitakuya maisha yako, kitabadilisha maisha yako pale pale. Probleme ingine, unapoingia mkisima, kuna watu utakutana nao watakusonga. Wakati watakusonga waambie, mimi sikukuja kutafuta mtu hapa, nimekuja kwenye kisima nikutanane na Bwana anibadilishie nini maisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Il faut qu'il y ait la foi. Kukuwa na imani. Ulifika tumu, sema ulikuwa na maduti, sema ulikuwa nasema niangalie tu, lakini nataka nikwambie ukuye na madute, ukuye kuangalia, ukuye fanya nini hivi, umefika tu hapa, Mungu atabadilisha maisha yako. Dieu est en action. Hallelujah. Tulikuwa kumlima, mvula ikawaza itanyesha. Nikaiuliza iko nanyesha, inatani nyesha na niko kumlima hii. Nikaiambia nyesha kule yule. Ikanyesha. Sitaanza tena nyesha sasa, nikaiambia usinyeshe muvile, lakini shuke tu kesho tuache. Ashukuriwe Mungu juu ilinisikia. Amen. Amen. Kama hautaniamini, uamini matendo yalikuwa yanafanyika. Sijitapake na sijivunake na sijiwaziake juu siko kitu na siwe na kitu. Siko kitu, sina kitu. Na siwezi jiwazi. Nikijiwazia itakuwa. Shaona baba na jiwazia mnyumba. Toke nikabwana. Watoto hamuniheshimii, hata kuheshimia ae. Eske heshima wanailombaka? Sina kuyatu automatic, si ni kweli? Yaani ba joge. Amen. Hamuni heshimi yake, hamuni ae. Tonge niko kabwana, siko kapapa. Heshima na jiletaka yo wenyewe, si ni kweli? Papa anafika, watoto wanaanza jipanga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma mahali pale ambapo Yesu yuko naongea hivi. Mtu mmoja yuko naongea ya eti hivi aliona Yesu. Ndio siko naongea. Aliona no, alikuwa témoin oculaire, si ni vile? Ule alikuwa anapana discours direct. Alikuwa anaandika vyenye Yesu alifanya iko pale. Bwana asifiwe. Anasema hivi, nilikuwa hapa, kuna kuwa mtu mmoja alikuwa na mtoto wake mmoja ambaye alikuwa fils unique wa mama yake, akakamatiwa na magonjwa. Na sasa alikamatiwa na magonjwa akafika kiwango cha kufanya nini? Cha kukufa. Wandugu na wajirani wote walikuwa kumatanga kumpatia nini? Pole. Hallelujah. Hallelujah. Kuna uwezekano uko naingia mu problem, ma situations uko napitilia. Kila mtu yuko anajipanga na kuambia pole. Biko wanakuambia pole, mimi habata kusaidia mkitu. Kama Mungu aintervenire maisha yako, mama, baba, kaka, hakuna mtu. Na kama mtu anakupa donge, ni Mungu aliruhusu akupatie. Watu wengi wanakuwa na wandugu wana pesa, lakini hawapane pesa. Mungu akimgusa ndio atakupa. Kama Mungu hakuguse hawezi kumpa. Sifa kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mtu alikuwa na fils unique, anakufa fils unique, mama yake anabakia pale iko nalia. Na waza kama ingekuwa mushi angekuwa anasema wamemkata maziwa, lakini siaonamwe banaikata. Ananikata maziba eh. Mshaona mwana ikatiwa? Ananikata maziba, ananikata maziba. Tuko na kabila hapa Goma, akianza lia. Na kama na wewe hauili yako.
Mnaleta problem. Waunda hapa kama hauli omona kama tata basi nini riksi. Na kwa najipokola hivi ulie tu. Kama hauli wata nakosa nani mwanalie na tulienda na dada wa mwangu kilio ase ni kilio abahunde ase mbona uko nalia haumjua hata ase unapenda banibebesha hai. Kumba iko kila mwanalia njoo anasikia uchungu. Kuko bebiko banalia juu ya kusimanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia. Mtu mmoja akakufisha mama, akakufisha bwana, akawakiana katoto kamoya na kale kamoya kakafanya nini? Kakakufa. Kilio yapata gani mle mtu anaweza kuwa na? Hakuna wa kumfariji. Hakuna wa kumwambia pole. Hakuna wa kusema kitu. Mebote biko wanasema mtu mtoshe umu asinukia. Inawezekana maisha yako nao biko wanasema katutokee hapa. Anatufalia nini haka? Hakatufae haka. Acha nikwambie kuko mwenye atakuya maisha yako. Wale walisema akataka toke hapa akatufalie. Wao ndio watakuya wanasema chef mkubwa, mama, dada, kaka, kila mtu atakupatia address yenye hakukuwa nayo. Wengine watasema ni mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wetu. Mungu akikutanana na wewe anakupatia kama maisha, anakupatia address, anakupatia jina, anakupatia kenye wengine walikatala kukupatia. Yeye anakupatia tena, anakupatia kwa original, hakupatia kwa pirate. Niko naambia mtu mmoja hapa, acha Mungu akupe kwa original kwa jina la Yesu. Biblia inasema akakutanana naye Yesu akapita. Ambia aliye pembeni yako, Yesu akapita. Mwambie Yesu anapita maisha. Leo, mwambie leo Yesu atapita maisha yangu. Atashanje maisha yangu. Atashanje maisha yangu. Naambia mtu mmoja Yesu atabadilisha maisha yake. Hello. Hello. Yesu naamini kama Yesu atabadilisha maisha yako. Chapia yeye makofi. Chapia yeye makofi mazuri. Chapia yeye makofi mazuri. Hallelujah. Niko nasikia ndani mwangu ya kwamba kuko mtu mwenye Mungu iko natafuta hapa. Kuko neema iko na localize watu hapa. Mungu anaenda kushangaza leo. Biblia inasema Yesu alipofika pale, kitu cha kwanza alisema akasikia huruma. Halo. Yesu akasikia nini? Kukuya kwako leo Yesu anakusikilia tu huruma. Hivi ulifika leo, huruma yako imefika. Sasa nimalize kusema Yesu akafika pale, akamsikilia huruma, akamwambia usilie. Mimi nauliza hivi, atanjo bakwambie papa usilie noko nalia mtoto wako ni byae, utasikia haya? Alo, utasikia je? Utasema huyu njoo kwa nani huyu mtoto, si ni kweli? Jua hauko wako, njoo maana iko nasema nilie. Unafuna, unafuna. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Buchungu ya mama hawezi kainyamazisha. Yeye alikuwa anaanza angalia akanjo kangu kawane ka kuangalia ako sura ya baba nako kananienda. Haleluya. Utalia tena utalia, no nalililia. Unajua siku moja Mungu akaanza nitumikisha sijui vyae. Na mimi nishaluonako.
Nikatembea. Nikishakutana tu na mtu mwe bana mserikei. Kama iko kumigulu donga na pono. Siku moja nakutana mtu mmoja wanambeba iko mserikei. Nikasikia ndani mwangu nisimamisha. Nikamwambia Mungu sasa ndasimamisha vitaongea hayo. So ongelee tu hapo. Nikamwambia sasa mimi niko nasikia ndani mwangu kama tungeombea kwanza ile maiti mbele tuende tuisi. Ase baisha iombea kanisa di. Naona tu naambia pardon. Kuko giza niko naiona. Yes. Hapana. Nikamwambia njoo vile baba. Nikasimamisha hapo. Nikamwambia twende hapa. Msifikishe mauti kwangu. Kasema banduku, niende wapi? Nikamwambia msimame tu hayo. Nikamwambia jina yake nani? Dafura. Dafura se. Fura. Lamuka pale mtoto wangu. Ah, watu basikukule. Watu wote wakaanza sema si. Hajue vile ilikuwa asema. Nikamwambia Fura, lamuka pale. Nikamwambia acha kufanya fiere. Hii ni fiere kwa fanya. Lamuka pale. Nikamwambia mtoshe tu mule, mwende mpatie bui ajende kukunywa. Wakaanza niuliza kwenu ni wapi? Na mimi nikamwambia na mimi sijui. Nikajitokea nikapotea. Bwana asifiwe. Misio yangu ilifanya nini? Sasa ikakuwa tabia. Kila mwana kufa banamleta kwanza kunyumba. Bwana asifiwe sana. Sasa acha nikwambie. Na leo ninakuwa naambia balozi bebe kwa mfe selection. Siko tena ile wakati. Hapa niko nguvu. Sasa ikakuwa mimi nalala. Mimi naona tena mimi nasikia wanatoka watu wanalia. Mimi naona wanakuja nilamusha. Watu biko hapa nini? Bambi baikale kwanza. Haujui biko. Ambia hao kwanza wafeni baikale. Si wananiderange musingizi. Ali banatosha mtoto kusharite anakufa. Bon. Nikalamuka. Kaambia mama kwa njoo mimi. Iko najitupa chini. Naambia unajitupa chini kilumia. Kisha mama akakia niambia se papa njoo mamake na mtoto. Nikamwambia sasa acha kujitupa tupa pale. Niambia babake. Nikamata mtoto nikamwombea, nikamwambia kwa mama mnaleta mtoto sana kufa, kumana mnamtosha, mtoshe kwanza hii mapambo. Waego na jilali yako. Tukaomba. Kisha kuomba nikamwambia mwende umtafutie atakula chakula msimwebe kwa muganga. Kisha mtamleta kwa dimanche. Kisha mtamleta mkanisa. Bakamleta. Akaenda kunyumba. Alipofika munjia bakao bakakuya wakanirudisha. Papa hata kufa tena. Ambe atakufa eh. Bwana asifiwe. Akajipone yake. Akafufuka. Akaenda. Ipoenea neve akakuya naye na akafalu wanje pamoja nasi. Na sifa zikafani zikamrudilia Mungu. Hivi niko nawaambia iko histoire au ya kutunga. Mimi situnge vitu juu ni vya bure hivi. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia ile pembeni yako sitakufa kulufu ya mtu. Ndakufa asema Bwana. Hivi umefika hapo umeishi. Tuna miaka zaidi. Tuna miaka 12 hapa Goma siyazikaka mtu mkanisa. Kanisa letu haiyafanyaka matanga ya mshirika.
Wale wanakufaka tunabafufulaka tu. Haiko shinjo tunabafufula. Tunabaomba Mbeya wanafanya nini? Wanafufuka. Haleluya. Upendo ya mtu ni mbaya, ni bongo, lakini upendo ya Yesu inapita fahamu. Inapita kila kitu chote. Sasa ile mambo niko nakuelezea itakupitikia na wewe maisha. Kila kilikuwa kinakufa maisha yako kitafufuka. Yule ambaye aliona ya kwamba anaenda kukuzika atasimama, asimama, anakuambia binaisha sasa. Papa, sikia nikwambie. Siku moja niko naomba. Bana niita dada mmoja, mama mmoja maana anazaa, kisha amekuwa nani? Ameparalize, haezi weza tena kutoka hata fasi moja. Nasema vitu hivi ni vya hapa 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 ku hospitali ya yulu kesho huko ingine docs. Sasa mimi nafika pale, mimi naomba, mimi anasimama, banganga mimi nawaambia kesho leo atoke. Anawaambia papa, mtu mwalizala kesho haezi toka leo. Ninamwambia atoke leo. Ahana kitu. Watu ende mfanye mbio mbio exam. Alisha kwa abie. Anaangalia alishashika yake vyote vishaisha. Bwana asifiwe. Niko pale bananiita kwa telefoni, unajua Mama Holanda anakufa. Nikamwambia sasa anakufia nini? Bwana asifiwe. Nilipofika nikakamata moto mbio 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 tu mpaka kule ku pembeni ya kama kwa mama mami. Naona wanamtia mapamba. Iko anawakea tu wake, iko na breke. Narudia kusema nini? Nasikia uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona bwana yake naye anazimia. Upendo wa mwanadamu ni wa bongo. Ashindwe kwa jina la Yesu. Balikuwa banachunga sasa baliniona papa. Mama Holande haiko tena. Nauliza banganga, biko haya? Ase no, bo mu comprendre, we njo pasteur, ubaeleweshe kama vitu vilishaisha basi. Nikamwambia kweli? Nikamwambia ndio. Mwisha pima papa. Hakuna kitu. Nikamwambia hakuna kitu tena. Sasa hakuna. Nikamwambia sawa basi. Nikasema nikianzia kwa Mama Holande itakuwa mbaya. Nianzie kwanza kuona mwenye afufuke. Nikaenda kwa nikamuuliza, nikamwambia wewe unalala juani? Banganga bananiambia papa na wewe iko saa ikifo kinakuingia mwakili. Jina la Bwana libarikiwe. Nikakamata Baba Holande nikamsimamisha, nikamwambia simama pale na wewe acha uchimbi. Si bibi yako alishafufuka kule. Hashafani ashafufuka. Mimi ubakie kwanza pale. Hayakuwa na nguvu bie. Nikakuya nikatosha zile mapamba. Nikasema acha hivi. Nikaanza ongea na mwana kufa. Beba kwa pale biko wanajipika chini. Wao anakufa. Wao wanalia. Amen. Nikamtosha mapamba. Nikamuita. Akatoka kwenye alikuwa. Akakuwa mzima. Sifa kwa Bwana. Akatoka wapi? Akatoka kule kwa walimtia. Akasimama, akaikala. Sana ikala. Banganga bananiuliza, unaombea wapi? Nikamwambia na mimi sijui kwenye mimi naombea yako. Wewe ndio pastor wake na mimi ndio, mimi ndio pastor wake. Sasa so niambia alishakufa. Ndio alishakufa. Alikuwa alishakufa papa.
Tunaitika huko na nani? Huko na Mungu. Mama Olanda sima. Sasa nikatosha wanake kenda na kimbia kamwambia sema bwana bibi yangu. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Aliyefufula wale naye atakufufula na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Vile ambao naonaka oh nilikuwa mgonjwa nikapona, ile ni mavitu ya bongo bongo tu. Hapa kuko kitu kitafanyika leo kenye hakiyafanyika maisha yao. Niko nasikia kuko kitu kitafanyika. Na ho kichungo utakiona. Utakiishi na utakiishi. Tena utakiona na utakiona. Bibi ya Hemana zala mkate. Ambia mie sasa. Uliza aliye pembeni yako, maziwa inaweza bebesha mimba? Uliza maziwa inaweza bebe, uliza aliye pembeni, maziwa inaweza bebesha mimba? Uliza twae, maziwa inaweza bebesha mimba? Mwambie hapa tu. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwa maana wale ambao walikunywa ile maziwa na kupitisha hapa walishabeba mamimba. Sitabaita hapa, babakie kwanza kule. Asema se papa marana tutia nje mbele na hayatokea. Yo pekee jitangazi. Amwambie mimba haiko maharagi na kalanga. Ndaikula ndaenda kwesa, lakini mimba haitafanya nini? Tulisema kata baloge haitatoka. Mungu afanye nini tena? Nini tena? Nini tena? Nini tena? Nini tena? Nini tena? Haleluya. Haleluya. Sikia. Hata batie mpaka. Bwana anakata mpaka, anatia vitu vya mzuri. Kila alikutilia mpaka leo, ile mpaka tutaibomola kwa jina la Yesu. Yesu alipokamata ule mtoto amamwambia simama, ufe nini? Akafanya nini? Akampatia mama yake. Na wewe Yesu anakuja mbele yako. Anakuja kukuambia usilie tena. Yale ambayo ilikuwa inakulilisha imeisha. Yale ambayo ilikuwa inakuchosa imeisha. Kama alikuwa anakukatala hawatakukatalaka tena. Kama alikuwa anakuchukia hawatakuchukia tena. Kama alikuwa anasema vinashindikana, vinawezekana. Nimalize kusema muujiza mmoja. Muujiza mmoja ya simple sana iliyopatikana hapa kanisani, ili tusifanye vitu ambavyo vitu vilikuwa huko mbele usivione hapa. Haleluya. Mama especially mama. Huyu mama wakati walipomleta kwenye kanisa alikuwa hawezi suka nywele. Bwana asifiwe. Alikuwa hawezi suka nywele na alikuwa kasuki, na wakafunga uzazi muda wa miaka 10 na ngapi? 2. Akakuwa mwenda wazimu panda dusa. Haleluya. Miaka ngapi? Anakuwa mwenda wazimu na wanamfunga uzazi.
Amen. Mimi namuita Nyabade. Juu iko na deni yangu ya kuzala wawili. Bwana asifiwe. Na hata wazala tu. Sifa kwa Bwana. Sasa tulipokuwa tukiongea naye, nikaona akili haiko bie. Nikamwambia vinaisha. Nikamwambia ende ambia bwanako vinaisha. Na unataka zala. Akaniuliza, nilikuwa nasema vinaweza wezekana. Akaniambia, oh, haujui watoto yangu. Njoo. Nikamwambia njoo bae. Niko na 12 ans bila kuzala. Nikamwambia ende ambia bwanako kama unatazana. Kisha akaniambia, papa, mimi naweza penda niko na bagarso wawili. Umwambie Mungu kama ndazalaka anipatie kafi njoo kale. Haleluya. Foli kaisha. Akafanya nini? Naye akakuwa mwanamke tena akazala. Na akazala mwenye walimwambia tazala. Njoo nani? Njoo ule. Hata alie, hata asumbue, hakuna vya kusumbua pale. Asumbue ni wakati. Kama iko alia basi duza we usisikie kakulia. Hatanja. Haleluya. Niko hapa, siko na kutia moyo, niko na kuambia na wewe vitakufikia. Sema mie hapa. Kanyanga mie hapa. Nimefika kwenye kisima. Maisha yangu inaenda kubadilika. Inaenda kubadilika. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Sema kwangu vinawezekana. Sema kwangu vinawezekana. Kwangu vinawezekana. Vyenye viko banasema sitaendelea, ndaendelea. Nimefika kwenye kisima. Sema nimefika kwenye kisima. Kwenye wengine wanapona, kwenye wengine wanaishi, na mimi ndaishi. Magumu yangu, matatizo yangu nimeiacha hapa. Kama unaamini mchapie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Jana tulikuwa tukiprote mikono. Watu wengi walisikia mikono inauma. Si ni kweli? Na wengi walisikia kizunguzungu. Na wengi wakasikia watatapika. Ni kusema nini? Ulikuwa umefungwa lakini vitu vilikuwa bado kutoka. Niko naambia mtu mmoja vitatoka leo kwa jina la Yesu. Sema kwangu vitatoka.